Ukimtoa Steve as the best R&B always kwa era ambayo mimi nimekuwa, do you think who is number two?
Ah, there is no number two. Kuna A-list, lakini A-list ni akina nani? Kutoka ni nini? Kutoka watu wanataka kuona talent yako, watu wanataka kuona kitu ambacho nakifanya.
All right.
Najua kwamba lebo ni kitu ambacho kinahitaji sana uelewa, na hata utakapoingia kwenye lebo unahitaji kujua kwamba unahitaji kufanya nini na lebo inahitaji kufanya nini kwa ajili yako. Kwa leo hii watu wengi wanang'ang'ania kutoka bila kufanya, bila talent yake mtu kuonekana. Mimi nasikia tu A-list, A-list, lakini sijui A-list ndo kitu gani. Sasa kwenye video ukijaribu kuangalia wali John Kalage tulivyo shoot, baadaye kile kipande cha Q Chief alikikata.
Sure.
Sio tu ni miziki ambayo imebebwa bebwa, no, ni kwa sababu ya talent zilizopo kwenye ile miziki. Sasa nani amesema hao ni A-list? Lakini sasa hivi kuna project nyingi zinakuja, kuna project zitakuwa zinakuja kwa season, umeona eh?
Ladies and gentlemen, welcome to the Convo. Na hii ni episode nyingine exactly. Na mimi naweza nikasema tu heavy shout outs to everyone ambaye he she has been with us for a long time. Sisi we appreciate that. Na moja kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikiwa so interested ni good songs, good music, best R&Bs and Bongo Flava. Anyway, One Love is one of my favorite songs exactly ambazo nimekuwa nikiishi nazo exactly for a long time na washikaji zangu wherever. Lakini pia kiachana na wimbo kama huu, Steve wa R&B ni moja kati ya wasanii kutokea Tanzania ambao I do really appreciate kwa sababu kwa kile ambacho amekuwa akifanya for the couple of years since way back is crazy. Hakuna doubt kuhusu hilo. So I want to let you know right now kwenye Convo, we got him, one of the best R&B singer kutokea Tanzania, one of the best melodic singer all the way kutokea 255. Ladies and gentlemen, I want to introduce to you your favorite. How you doing?
Bwana, poa poa sana.
Karibu, karibu kwenye Convo by the way.
Yeah. Ah, fresh sana, nimefurahi kuwepo kwenye Convo. Yeah, I really appreciate that.
Okay. Moja kati ya kitu ambacho sisi tunataka kufahamu exactly ni the systematically ya Steve venye alikuwa akifanya and right now we don't see, lakini watu bado wanatamani ile move ya Steve. Kuna kiu mtaani kwa sababu sisi tunatoka huko mtaani, tunasikia comments tunazipata sehemu tunazokwenda. Hii kiu tunaimalizaje?
Ah, nadhani okay. Time muda utaongea, lakini so far tumekuwa tuko jikoni tunajaribu kufanya au vipi, tunafanya ngoma na soon na mashabiki watapata kusikia kazi nzuri kutoka kwa Steve RnB, lakini kitu kikubwa ni kwamba mziki unakuwa na mambo mengi wakati mwingine, au vipi, unaweza ukawa unatamani kufanya vitu vingi kwenye music, lakini kuna baadhi ya vitu vingine vinakuelekeza kufanya. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anapokuwa yuko kimya au labda nini, anaweza akawa anafanya harakati za mziki katika njia nyingine, kwa maana kwamba wakati mwingine unaweza ukawa umejikita sana labda kwenye uandishi, umejikita sana labda kwenye kuproduce labda vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia watu wengi wanakuwa pia wana nani, lakini all in all mashabiki wakae tayari kwa ajili ya Steve RnB Ngoma zipo tayari za kutosha. Tunachofanya ni kwamba tunatafuta timing, unaona, timing yani ndio kitu ambacho kinahitajika kwa sababu unapotoa ngoma yako lazima uangalie nyakati na vitu vingine vingi ambavyo yeah, vinahitajika. Yes.
Some years back tulikuwa na records ambazo zili hit all over East Africa and everywhere na zilitupa recognition nzuri na ile legacy bado iko pale na bado sisi tunaamini kwamba Steve is the best. Mimi I wanna know One Love as my favorite song ilitokana na nini exactly? Kwa sababu it's a love song.
Yes, ni nyimbo ya tuseme ni nazungumzia upendo.
Yeah, for real, yeah.
It's a love song, yani upendo, nikimaanisha kwamba sio upendo huu ambao tunasema wa mapenzi kama tuna, yani upendo kwa ujumla.
Yeah, for real.
Yes.
Yeah, for real.
Watu wanasema ni agape love, yeah, ni upendo, yeah.
You try to switch something rhythm, reggae, vitu kaa hivyo, and uliweza ku penetrate, you understand? So hii ilikuwa ni kwa sababu you are the best kwenye R&B, so ulikuwa unaweza uka switch the game the way unavyotaka, au ilikuwa ni kutokana unataka pia kuteka in sehemu zote kwenye industry?
Unajua ukijaribu kuangalia R&B ni mziki ambao unaweza pia ukaingia kwenye miziki mingi sana. Watu tu ni vile kwa sababu wamekariri, lakini hawajui kwamba ni mziki ambao pia unaweza ukaufanya kwenye aina nyingi ya muziki.
Yeah.
Moja ya hapo ni hizo sweet reggae na vitu vingine, kwa sababu hata mwimbaji wa sweet reggae maanake anaweza yani kwa kifupi reggae ina, yani R&B inaingia ndani yake, na ndio maana unaweza ukakuta hata nyimbo zingine ambazo zimefanywa kwenye R&B watu wengine wanaweza wakaziimba kwenye mfumo wa reggae music. Kwa hicho kitu kinawezekana. Na mimi nadhani pia nilikuwa pia ni uwanja pia wa kuweza kufanya zaidi, umeona, na kuwaonyesha pia mashabiki kwamba Steve RNB anaweza akafanya zaidi ya vile ambavyo wanatazamia. Kwa hiyo
Yeah.
reggae ni mziki mzuri ambao pia ni mziki ambao napenda sana kusikiliza na vile vile hata kufanya, na pia ni vizuri pia kufanya kwa sababu ni easy kuandika message. Message, yani message kama una message ambayo imejitosheleza ni nzuri sana kurepresent kwenye reggae music.
Kipi bora kwa Steve, like kuwepo kwenye record labels au kuwa nje ya record label? Yeah.
Okay. Unajua mfumo wa record label na kuwa artist mwenyewe kama mwenyewe. Unajua hivi vitu zamani vilikuwa kidogo vina tafsiri nyingine tofauti na jinsi game yetu ilivyokuwa nakwenda. Zamani watu walikuwa kwenye lebo, lakini ilikuwa haimaanishi lebo kama lebo wanazozungumzia sasa hivi.
Okay.
Maana yangu nikimaanisha kwamba kulikuwa hakuna uelewa wa nini maana ya kuwa kwenye lebo. Kwa hiyo hiyo ikawa imekuja baadaye, imechange baada ya game kuchange na watu wamekuja kutambua kwamba nini maana ya kuwa kwenye lebo. Kwa hiyo na hata hao ambao wameingia kwenye hizo lebo, wengi wao wamekuwa hawana uelewa kwa nini wanatakiwa waingie kwenye hizo lebo. Kwa hiyo kumekuwa na misunderstanding nyingi za kwenye lebo ambazo mtu unakuta anaingia kwenye lebo, baadaye kuna mambo mengi yanatokea. So kwenye upande wangu mimi ni kitu ambacho nimekuwa nakiangalia kwa namna vingine. Kwa hiyo bado sipo kwenye lebo yoyote, niko kama solo artist, lakini kitu ambacho nakifanya, na ndio maana unakuta Steve anafanya vitu vingi, anakuwa yuko kwenye sehemu nyingi, na kwa sababu ya kutanua kile kitu ambacho ninacho. Sijajilimit kuwepo kwenye sehemu moja kwa sababu najua kwamba lebo ni kitu ambacho kinahitaji sana uelewa, na hata utakapoingia kwenye lebo unahitaji kujua kwamba unahitaji kufanya nini na lebo inahitaji kufanya nini kwa ajili yako. Kwa hiyo mimi so far nimeona kwamba pia nahitaji pia kupata, kama nitakuja kuingia kwenye lebo basi itakuwa ni lebo ambayo nitakuwa nimeona kwamba inahitaji yani malengo yangu ambayo ya Steve RNB kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine ni vitu ambavyo nitavizingatia zaidi. Yeah.
Okay. Picture ambayo inakuonyesha sasa hivi new coming ambao new generation for real ambao wanakuwepo kwenye hizi management and then wana step down na kufuata michongo mingine au kuwa as a single artist. Hii inakupa picha gani kwenye kiwanda?
Ndo kile kile ambacho nakisema kwamba yani like kwa mfano ukizungumzia Steve RNB, sawa? Steve RNB anachohitaji, anahitaji tu capital na vitu vingine vya kuweza kufanya nguvu kupitia mziki wake. Sidhani kwamba Steve RNB kwa sababu kulingana na jinsi ambavyo pia hali halisi ilivyo. Kuna wasanii wameingia kwenye lebo, wameingia kwa sababu wao shida yao ilikuwa ni capital. Sio kwamba ni kweli kwamba walikuwa wameingia kwenye lebo kwamba kwa sababu walikuwa nani. Kwa hiyo waliangalia tu upande mmoja wa nini ambacho wanakihitaji, lakini hawakuangalia upande mwingine kwamba nini lebo inahitaji. Umeelewa? Kwa sababu kuna majukumu kama msanii utakapoingia kwenye lebo lazima kuna vitu vifanye na ujue kwamba lebo inahitaji wewe ufanye vitu gani. Lakini kuna msanii, kama msanii wewe pia una malengo yako kama msanii, una ways zako ambazo za kuweza kufanya. Kwa mfano kama najizungumzia mimi Steve RNB, mimi nimefanya mziki mpaka hapa nilipofikia. Kuna ways ambazo mimi nimezitengeneza ambazo najua kwamba game yangu, mashabiki zangu wanahitaji nini. So ninachohitaji ni kuendelea kuaminisha tu kwamba ni kitu gani ambacho ni mziki mzuri unatakiwa kufanyika, kazi nzuri ya muona, kolabo za kutosha na vitu vingine. So nikijaribu kuangalia kwamba watu wengi kuna baadhi ya mambo hawayazingatii au hawayajui wanapoingia kwenye lebo, na ndio maana kuna kuwa kutoka kwenye kuingia na kutoka kwenye lebo, baadaye kuwa independent au yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo vitu mimi nimeviona, na ndio maana pia nimekuwa calm, najaribu kuangalia ni kitu gani sahihi ambacho natakiwa nikifanye kwenye muziki wangu.
Unahisi kutafuta fame ni moja kati ya chanzo ambacho kinasababisha hao vijana waingie kwenye
Unajua ikogo hivi, mimi nachokiona kwa msanii yoyote, kitu ambacho kinahitajika ni kwamba talent inaanza alafu fame inakuja. Kwa hiyo unachohitajika kukifanya ni kwamba kuimarisha mziki, kama ni music, kama ni kitu kingine chochote unachokifanya kwenye industry, basi unatakiwa tu uboreshe ile kitu unachokifanya.
Okay.
Once fame itakapokuja na umaarufu, ndipo deals zitakapokuja. Kwa hiyo utakuwa na uwanja mpana wa kuweza kuchagua deals ambazo kama hizo record label unazosema, na kuweza pia kujua kwamba ni kitu gani nikifanye. Lakini wasanii wengi wanakimbilia kukimbilia kwenye lebo kabla bado hajaonyesha kipaji chake kwenye naamini kwenye jamii, yani nazungumzia worldwide, kwa sababu kuna rooms nyingi now, kuna social media, kuna nini.
Yeah.
Kwa hiyo you can start, unaweza ukaanzia hapo ukaonyesha kipaji chako kwa dunia ikakutambua ni jinsi gani ambavyo unaweza uka generate kwenye hicho kipaji.
Yeah.
Then una rooms nyingi za kuweza kuchagua kwamba nifanye kazi na nani au nifanye kazi kwa style gani, kwa sababu sasa hivi watu wana own master zao. Nikizungumzia ku own master, maanake mziki kwa 100%.
Yani maanake kila kitu, maanake kama ni nyimbo yako basi haki zote ni za kwako 100%. Kwa hiyo hiyo pia inawezekana kwa jinsi pia generation inavyokwenda au mziki unavyokwenda, kwa mtu kuweza kuchagua nifanye vipi mziki wangu. Umeelewa? Yes.
Speaking of haki, juzi kati hapa tuliona baadhi ya stories ambazo zilikuwa zinaendelea kuhusu one of the digital enterprises, Max Carter, akiwa ni moja kati ya watu ambao wanakuwa claim kuhusu anguko la wasanii wengi kwenye digital. How do you say about it?
Mimi siwezi kuongea jina, yani siwezi kupoint a name, ila pia nimesikia kitu kama hicho. Nadhani kila mtu ana matatizo, lakini kwenye upande wa digital platform nikizungumzia kwanza ndo kile nakizungumzia uelewa. Na kwanza ukijaribu kuangalia siku si nyingi ndo wasanii wamekuja kutambua mambo mengi kuhusu digital platforms. Huko nyuma kidogo hapo kama miaka 4 5, watu wengi, na pia hata unaweza ukashangaa kuna wasanii wakubwa wengi wanalalamika kuhusu digital platform ambazo wao pengine wangekuwa wana access kubwa ya kuweza kutambua mapema kabla wasanii wachanga au wasanii wanaokuja. Kwa hiyo ni tatizo, limekuwa ni tatizo la watu wengi, la wasanii wengi, kwa maana kwamba kutambua na kujua kitu gani kinafanyika kwenye upande huo. Kwa hiyo kuna haja kubwa, yani hiyo kitu uliyokuzungumzia, kuna haja kubwa ya wasanii kama msanii, yani independent artist mwenyewe kujua kwamba kuna kitu gani kinaendelea kwenye social media au kuna kitu gani kinaendelea kwenye digital platform, I mean. Yani biashara yake imekaaje, umeelewa? Kwa sababu hiyo ni biashara tayari. As an artist lazima uwe mtu ambaye unajua kwamba mziki wangu nitakapoingia studio na nitakapoenda kurekodi nitauuza vipi, au nitaupeleka vipi, au nitausell vipi, au nitaupromote vipi. Kuna ile kasumba wasanii wengi wamekuwa kwamba ndo hicho ninachokizungumzia, baadhi ya mambo mengi hawajifunzi, wamekuwa wameachia lebo. Umeelewa eh? Au unakuta mtu zamani au uke kipindi cha nyuma, mtu anamtafuta mtu ndo anamwachia program zake zote amfuatilie yeye. Yeye hataki kujua kitu chochote, nikimaanisha kwenye digital platforms, kwenye mambo ya Instagram, kwenye mambo sijui ya nini, yani social media zote utakuta mtu kamwachia mtu kila kitu, yeye hataki kujua, yeye anataka tu kujua tu kuingia na yani hivyo, yani hataki kujua kwamba kuna kitu gani kinatakiwa, yani nini kinafanyika. Umeona eh? Kama kuna mambo ya pesa au nini, kama kuna kulipwa au kuna yani vitu kama hivyo, au unalipwaje lipwaje, au kuna taratibu gani za ulipaji hela, yani vitu ni vidogo, lakini mtu anaweza akaviona akavidharau, lakini ndio vitu hivyo sasa vinaingia sasa. Wale watu ambao watu wanawaamini ndio wao ambao wanawageuka, mwisho wa siku wao ndo wanafaidika zaidi kushinda hao ambao wana yeah.
Ushawahi kufanya kazi na MX Carter?
Mimi sijawahi kufanya naye kazi. Sijawahi kufanya naye kazi, lakini yeye alijaribu, umeelewa? Alijaribu kutaka kuingia kwenye kazi zangu, lakini mimi of course nilimface na nikaenda ofisini kwake. Nilipofika ofisini kwake nilimwambia nilienda pamoja na lawyer wangu. Of course tulimaliza kila kitu. Nilimwambia kwamba bwana, kila kitu ambacho unachodili na kitu changu achana nacho, la sivyo I will sue you. Na hapo hapo kila kitu tulimalizana. So ni vitu ambavyo nilimalizana navyo mimi mwenyewe. Lakini naona bado pia matatizo watu wanalalamika, lakini ushauri wangu mimi nadhani ni huo kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo wasanii wengi yametokea ni kwa sababu ya kutokuelewa na kutokufuatilia Tangia mwanzo baadhi ya hivi vitu, na ndio maana haya mambo yanatokea. Lakini kama wasanii wenyewe wasingekuwa wanawaamini watu kuwaachia, kwa sababu mwisho wa siku sisi ndio ambao tunaofanya kazi, tunaingia studio, tunakesha, tunafanya hivyo na nini na nini. Kwa hiyo lazima mwisho wa siku tuwe aware kwamba kitu gani ambacho kinafanyika kwenye mziki na kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike. Yes.
Social media is one of the equipment muhimu sana kwenye our own industry.
Yeah, ni kweli.
How do you take it sasa hivi?
Ni kweli, ni kitu kikubwa sana. It's like naweza nikasema ni kama kioo, yani once you go, unapoenda kwenye kioo, unapojiangalia, is the na kujaribu ku represent au kujiona. Kwa sababu nikisema kioo namaanisha nini? Namaanisha, maana yangu namaanisha kwamba sasa hivi kila kitu kina information, first information yote inapatikana kwenye social media.
True.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hata the way ambavyo watu wanaenda na dunia jinsi inavyokwenda, kila mtu anapata taarifa akiwepo yeye mwenyewe na simu yake, akiwepo yeye mwenyewe nyumbani, popote alipo, atakapokuwepo atapata information. Kwa hiyo imerahisisha sana na imefanya pia hata kwa wasanii kuwa kutengeneza content zao, kuwa na kama TV yao, yani you can make your own TV au vipi, yani kupitia social media, manake your page ndio TV yako, watu wanakuja wataangalia taarifa zako au vipi?
Yeah.
Zamani ilikuwa lazima uende radio, lazima uende wapi, lazima uende kwenye gazeti na vitu kama hizo, lakini sasa hivi unaweza ukatengeneza ukurasa wako na watu wakakufollow, wakaangalia habari zako, wakajua nini kinachoendelea kuhusu wewe. Yeah.
Kuiruin au kudisturb kwenye in a way like, yeah, we faking the game on social medias. Unahisi ndio bora zaidi kwa wasanii sasa hivi kuendana na hiyo, wakifikiria kwamba
Unajua social media ni kitu ambacho ni vile ambavyo unavyoichukulia. Eh? Kuna wengine wamefake imewasaidia, kuna wengine wamefake imewazingua. It depends kwamba unafanya nini kwenye social media, kwa sababu mi nadhani kuna kitu fulani kimejaribu kuelezea zaidi kwenye maisha, kwa sababu kuna watu wamejaribu kufake afu waka make it, kuna watu wamejaribu kufake hawaja make it, lakini kitu kinachohitajika kwenye social media nadhani ni a real life. Yani once utakapokuwa tu na kitu ambacho kinaweza kikawafanya watu waone kwamba kuna umuhimu au kuna umuhimu wao kukusikiliza au kutengeneza attention kwao, basi hicho ndio kitu ambacho cha kwanza zaidi, kwa sababu unaweza ukawaambia watu yani utakapotengeneza attention utawaambia watu kitu ambacho your thoughts, yani maanake vile unavyovifikiria. Na kuna muda watu wengine pia wanakuwa na mawazo yao vile vile.
For real.
Kuna vitu unaweza ukawa unavifikiria kwenye social media au ukavitengeneza kwenye social media, na kuna mtu mwingine naye akawa anavifikiria hivyo vitu au akawa anapitia hivyo vitu. Basi once utakapokuwa unatengeneza hizo thoughts, watu wanakufuatilia. Sasa hapo itategemea kwamba ni kitu gani ambacho unakizungumza mpaka watu wamekufuatilia na wameweza labda wamepata kitu kutoka kwako au hiyo attention uliotengeneza imejenga kitu gani. Yeah.
Ukimtoa Steve as the best R&B always kwa era ambayo mimi nimekuwa, do you think who is number two?
Ah, there is no number two.
Hakuna number two?
There is, yani, okay, when I say Steve RNB, okay, mi najizungumzia kama mimi on my music. Sizungumzii kama Steve kama Steve as a R&B artist. Namzungumzia Steve kama mwanamuziki Kama mwanamuziki. Kuna watu wengi wamefanya R&B, wamefanya mziki wa aina hii, wamefanya vizuri. Umeona eh? Lakini nachosema ni kwamba kila mtu ana kitu chake.
Yeah.
Unaelewa? Kila mtu ana kitu chake, kila mtu ana jinsi ambavyo anafanya, na ndio maana pia nikizungumzia kwa mfano kama nikitolea mfano kama Nurueli, brother Nurueli ni mtu ambaye ameonyesha mwanzo, umeelewa eh? Kwa hiyo generation ile watu ambao yani ndo maana nazungumzia kwamba mtu unaweza ukawa inspired na mtu ukamsikiliza, lakini you can make your own thing. Umeelewa? Na ndio maana pia wanapatikana wasanii wengine wengine. Na hicho ndio kitu ambacho kinachotakiwa kwenye industry, kwa sababu we all tunakuwa ni wasanii ambao tumekuwa inspired by others. Umeona, katika yani kwenye kitu chochote, either katika kuimba, either katika lifestyle, umeona, either katika vitu vingine vyovyote vile, unaweza ukawa umekuwa inspired by someone, alafu wewe sasa you can make your own thing. Umeelewa eh?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo naposema kwamba there is no number one, I mean there is no number two, number three, Steve RnB, ninachomaanisha ndo hicho, kwa maana kwamba nimeichukua R&B nikaifanya vile ambavyo ninavyoitaka. Yes.
R&B is dead. Hizo ni kauli ambazo tunakutana nazo sana. Mtu ukimpa kazi ya R&B anakwambia let's switch into Zouk kwa sababu kama soko la R&B halifanyi vizuri.
Okay. Hayo ni maoni yako, inawezekana kwa sababu labda pengine kutokana na hakuna watu wengine wanaofanya, labda pengine wanaofanya ni wachache, hakuna ushindani. Ni kama mziki fulani ambao watu wengi wamekuwa wameona kwamba huu ni mziki wa kina fulani, umeelewa eh? Huu ni mziki wa watu fulani. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinakuwa hakina labda ushindani, hakuna labda watu wengi au na mimi mwenyewe pia nakumbuka, kwa sababu hata nilivyokuwa nimeanza kufanya R&B nilipata ushauri kwa watu wengi. Watu wengi wa mziki walikuja wakanishauri, watu ambao kwenye game, I mean kwenye industry, unakutana nao wanakushauri, wanakuambia bwana, achana na huu mziki, haulipi au hauna, yani kuna hiyo kauli yao walikuwa wanasema hivyo kwamba ni mziki ambao sio biashara.
Yeah.
Kwa hiyo hizo kauli ambazo unavyosema hata sasa hivi wewe unavyosema kwamba R&B is dead, ni kwa sababu watu wengi wa kwenye generation yetu hii si waimbaji, wasanii wengi si waimbaji. Nikizungumzia si waimbaji, wengi wamekuwa yani talent zao zimeegemea sana upande mwingine sana kushinda kwenye kuimba. Hilo ni kweli, kwa sababu hata ukijaribu kuangalia, ndio maana wamejaribu kutenga kusema kwamba watu wanaoimba wao au watu wanaoimba ni wawe kama, yani kama vile wametenga hiyo R&B kujaribu kuikwepa, kwa sababu ni vitu ambavyo watu wengi wanavikimbia kuvifanya au kujaribu kuvifanya kwenye hii industry ya mziki wetu wa Bongo Flava. Kwa hiyo na ndio maana umekuta wanavyosema is dead ni kwamba kwa sababu wanamsikilizia labda mpaka labda Nurueli aje kufanya, labda wanamsikilizia Steve RnB mpaka atoe ngoma, which is hiyo hiyo ngoma, yani you see. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi, lakini nadhani hiyo ndo kasumba ya mziki wa Bongo Flava, kwa maana kwamba wale ambao wanaona kwamba kama vile wanasikia uvivu kwenye kuimba nini, wanajiweka kwenye kategori fulani. Ehe, iko hivyo.
Tuko na some R&B singers sasa hivi like Treyzah, V Sugar Boy, Kevis Kapla, Tuko na R&B singers ambao they try but hawajafikia hizo levels ambazo nyie mko. Unaweza ukawapa kitu gani au lesson gani ambayo?
Unajua ikogo hivi, iko hivi kuna ndio maana nikasema kwamba kuna mawazo ya watu wanafikiria kwamba kuimba R&B labda lazima kwamba uimbe kama Chris Brown. No. Au uimbe kama Usher Raymond. No. Yani toa hayo mawazo kwa sababu you have your own thing, umeelewa eh? Yani kuna na ndio maana kuna watu ukiwasikia unapata ile natural yake mwenyewe, kwa sababu ni kweli tunaimba R&B, lakini utakapoimba R&B imba wewe. Usiimbe kama msanii fulani. Watu wana hiyo vision kwa sababu wanahisi kwamba maybe nikiimba kama Chris Brown nitajenga attention, nitaonekana kama vile mimi ndo msanii ambaye yani nina sauti au ninaimba sana au ni nini.
We call you're the best kumbe.
No. Na ndio maana hata ukisikia nyimbo zetu, kwa mfano nyimbo kama ya One Love au nyimbo kama Sitomwacha, huwezi kuifananisha na nyimbo yoyote ya kizungu. Sijui unanielewa, lakini nikimaanisha kwa maana kwamba unatengeneza njia zako, unatengeneza yani image yako mwenyewe, kitu chako mwenyewe. Na ndio vitu ambavyo hata ukiangalia wasanii wote ambao wameshakuwa na majina au wameshaitwa labda huyu ni king wa kitu fulani, amejaribu kufanya yeye anavyofanya, kwa maana kwamba yani amejaribu kuchukua vile vitu ambavyo labda experience au vile vitu alivyovisikia katika mziki ule, akajaribu kufanya kile kitu ambacho sasa yeye anakifanya. Na ndio maana tunasema kwamba ni kweli wanawezekana kwamba wapo wasanii ambao wanafanya R&B, lakini wanashindwa kujenga attention kwa sababu wanachokiimba ni kama vile watu wanajaribu kukiimitate na kitu fulani hivi ambacho akikisikia anasema, ah, huyu anataka kuwa kama mtu fulani au anataka kufanya kama mtu fulani. Na pia message, unajua message sometimes hizi message pia yani waimbaji wa sasa hivi wanakuja wengi wanaimba mapenzi sana, lakini wanakosa pia message. Unajua yani wamebobea huko, lakini message zinakosekana. Kwa mfano kizungumzia zamani watu walikuwa na idea. Yani idea, mtu anaweza akawa na idea ukashangaa mpaka ukafikiria dagu jamaa alikuwa anafikiria kitu gani. Umeona eh? Ambazo hizo idea ni vitu ambavyo vya jamii yetu ambavyo yani vinatukuta, na ndio maana vitu vilikuwa vinaweza vikafika vizuri kwa watu na vikakaa vikashikika, kwa sababu vilikuwa vinahusu kabisa, yani vinaenda direct kwa watu wa Tanzania. Yani mtu unaimba R&B lakini unamwimbia Mtanzania. You understand? Yeah.
So mimi nataka unipe lesson kidogo kwenye hii. So it means ya kwamba tukianza kumsifu mtu, you sound like Chris Brown, you sound like Usher Raymond, you sound like hawa vijana ambao wana sound.
Mnawapoteza kwa sababu they can never be Chris Brown, they can never be Usher Raymond. There's only one Chris Brown, there's only one Usher Raymond. Alafu you will not get attention kwa sababu tayari ni kitu ambacho kimeshafanyika and you will never be. Umeelewa eh? Watu wengi wanapenda sana kuangalia kitu tofauti, kitu kipya kwenye mziki. Na ndio maana unakuta kwamba kuna wasanii wengi wanaotoka sasa hivi wanatoka kwenye huku kwenye singeli, wanatoka kwenye nini, wanatoka kwenye singeli ni kwa sababu ni vitu fulani fulani vipya vipya wanavifanya, wanafanya kama yani ni ile ile singeli lakini wanakuja na kaubunifu fulani, hata staili ya uimbaji na vitu kama vile, umeelewa eh? Hata kuna nini. Sasa hivyo ndo vitu ambavyo watu wa kwenye R&B bado wameendelea kukalili kwamba mimi nikifanya R&B au nikitoa ngoma basi inabidi nitoe ngoma kama ya fulani ambaye labda anafanya R&B ili niweze ku na nina, which is no, yani inatakiwa tu ubunifu kwenye beats, kwenye nini, umeelewa ya.
You have been in the game for a long time, man.
Umefanya makubwa, tume appreciate it. Ni vitu gani hasa ambavyo unahisi kama unajutia, like kwamba kuna sehemu nimemess up, maybe ni kwenye digital streams au maybe kuna hela unahisi ni kubwa sana ambayo imepotea kwa watu like hivyo, kwa sababu mimi I'm one of the fans ambao tumekuwa tukizisikiliza tracks zako tukiwa nje hata Tanzania, and ilikuwa ni noma Nairobi, wapi wapi wapi. So unahisi kuna kitu kingekaa sawa, Steve angekuwa ni mtu fulani ambaye yuko mbali sana?
Yeah, okay. Naweza nikasema okay, naweza nikasema kwamba sisemi kwamba najutia, lakini what I meant ni kwamba mziki unaweza ukakupa opportunity nyingi au vipi za kufanya, lakini kitu ambacho nimejifunza ni kwamba kwenye music unapokuwa kwenye time ya nikisema kwenye time, nikisema kwenye unapokuwa kwenye peak, I mean,
Yeah.
au unapokuwa kwenye ya, yani ni vitu ambavyo unatakiwa uvifanye, unatakiwa ufanye vitu vingi sana as much as you can, kwa sababu at that time ndo vitu ambavyo yani watu wamesha kuweke, yani watu wamesha kugeuzia jicho, yani like nikizungumzia watu wanakuangalia, umeelewa?
Prime time yako. You're on the spotlight.
Kwa hiyo anything you can unachoweza kukifanya na yani unaweza ukakifanya katika wakati huo, kwa maana kwamba unaweza ukafanya mambo, yani unaweza ukatengeneza ile attention kuendelea kuwepo as much as you can, kwa jinsi ambavyo ubunifu wako utakavyokuwa once utakapopata nani, sijui unanielewa. Na ndo kitu ambacho naweza nikasema wasanii wa generation yetu wengi walilose hiyo, kwa sababu tulikuwa of course tulikuwa tuna record ngoma na tulikuwa tunaona furaha sana kurekodi ngoma zikakaa kwa muda mrefu, umeelewa eh?
Yeah. Yeah.
Lakini ikaja kubadilika hiyo, watu wakawa wana rekodi ngoma wakawa wanatoa back to back, back to back, back to back, which is kwa generation yetu ilikuwa hatuna hiyo kitu. Maana kwamba nikizungumzia hivyo nowadays, hela yako ndo nyimbo yako, as much as you can utakavyoweza ku produce nyimbo za kutosha kwenye mainstream, as much as utakavyokuwa na track za kutosha kwenye mainstream, ndivyo ambavyo utakavyoweza kutengeneza hela na utakavyoweza kufanya mziki wako kuwa popular.
Hela.
Maana yake kuna ile tunasema kwamba umetoa ngoma iko sijui kwenye chati bora za wiki, umetoa ngoma sijui ipo namba 1 sijui. Hayo mambo tulikuwa sisi tunachukulia ni mambo ya kawaida, lakini vitu ambavyo ni vinatengenezwa na kuwa na nyimbo nyingi kwenye mainstream, yani ukawa na ngoma zimetoka nyingi na zote zikawa ni nyimbo ambazo zinazunguka, yani zinazunguka kwenye mainstream. Maana yake ni kwamba watu wanapata access ya kukusikiliza zaidi. Mtu akikaa amekusikiliza huku, mtu akikaa amekusikiliza huku, huku una collab hii, huku una collab, unafanya you know ninachokisema, so yeah, hicho ndo ninachomaanisha, kwa maana kwamba sisi tulikuwa kwa mwaka mtu unaweza ukatengeneza nyimbo labda mbili, ambazo labda hizo nyimbo mbili umejihakikishia kwamba hizi ni nyimbo ambazo zitazunguka ndani hata miaka miwili mitatu, yani ni nyimbo ambazo labda zitakuwa kwa mfano.
Yeah.
Ndio maana nikasema kwamba tulijitahidi of course kutengeneza nyimbo ambazo zinaishi, zinakaa kwenye nani kwa sababu hiyo, lakini bila kujua kwamba pia tulikuwa tunahitaji kuwa na nyimbo nyingi kwenye mainstream ambazo Wa mtu kwa sasa ungekuwa na nyimbo nyingi sana za kutosha kwenye industry, I mean kwenye nani, na hiyo biashara sasa ya uuzaji wa nyimbo kwako ingekuwa ni best, kwa sababu ungekuwa na track za kutosha, ungekuwa na nani, maana ungefanya biashara ya kutosha. Hicho ndo kitu ambacho pia naweza nikasema kwamba, na ndio maana sasa hivi nimekuwa nafanya nyimbo nyingi sana, as much as I can, nafanya nyimbo za kutosha ili kwa sababu najua kwamba ndo the only ndo biashara ambayo ilivyo, kwamba the more utakavyokuwa na nyimbo za kutosha kwenye mainstream, basi utaweza kufanya biashara nzuri kwenye music, yeah.
Hiki vijana ambacho wanakipitia sasa hivi, like baada ya siku 2 utamwona msanii fulani ameweka pale kwamba anapitia matatizo. Baada ya siku 2 unakutana na next artist, another artist ambaye labda ameweka pale like he she is not okay. Like hii unahisi ina
Unajua kuna changamoto nyingi kwenye maisha, especially unajua una vitu vingi vinatokea, lakini kwa sababu unajua wanamuziki ndo watu ambao pia wanakumbwa na hilo janga. Kwa hiyo vinaonekana ni vitu vya tofauti, lakini ni vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha ya kila mtu. Isipokuwa mimi naweza kusema tu pia kwenye maisha ya muziki kama muziki, yani ya fame, yana changamoto zake. Changamoto ni nyingi kwa sababu kuna mistakes ambazo zinatokea mtu unazifanya kama binadamu. Umeona bwana? Kuna zile mistakes za kama hizo nilizokuwa nimezisema kwamba kuna wakati mtu anaweza akapata hela, umeona eh? Kama hivyo akajikuta ameingia kwenye vitu fulani, umeona, hela aba ikapotea, stress zinaanza, vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo vya kawaida kabisa kwenye nani. Isipokuwa mimi najua tu kwamba kuna wasanii wengi wamepitia hivyo, lakini kuna jinsi ya kuovercome, ya kutoka yani kwenye hivyo vitu. Umeona? Especially watu uliokuwa nao, watu waliokuzunguka. Na inategemea pia ulikuwa unaishi vipi pia na watu. Sababu wasanii wengi pia ni watu wa kujitenga, ni watu ambao pia si watu wa kwanza wengi wa yani wakishaishi maisha fulani, wakishatoka kwenye hayo maisha, wakishaenda kwenye maisha yale ambayo sasa ya spotlight, wanasahau sana Walikotoka.
walikotoka.
Kwa hiyo once wanapokuwa kwenye yale maisha wanakuwa wanajisahau kwamba kujua kwamba watu waliokuwa nao wamekuja kwa sababu ya ile spotlight. Na ndio maana leo tunaona kwamba wasanii wengi wanakuwa akishapata mafanikio, ataweka familia yake karibu, umeelewa? Atamweka mama yake karibu, atamweka kama dada yake, yani ata make sure kwamba wale kwanza wako vizuri au wako karibu, kwa sababu anaamini kwamba wale ndo wanamjua jinsi alivyo, yani before hajawa vile. Na kama kutakuwa kuna uongo au ukweli, basi wale ndo watasema ukweli. Lakini mtu ambaye amekujua baada ya wewe umeshakuwa mtu fulani, hawezi kusema ukweli wako kwa sababu wewe unajua ulikotoka. Na wengi wanakuwaga wana fake, anapoingia kwenye maisha yako anakuaktia. Umeona, wewe unaenda naye unaweza ukafikiria kwamba ni mtu real, lakini sio real. Lakini wapo kwa ajili ya kunyonya. Sasa maisha yale yanaenda, unaporudi down huku nako nyuma umeshakataa ulikotoka, na watu wale ambao ulikuwa nao pia waoni. So, lazima uwe na stress bro. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo hiyo nadhani ni principle ambayo ya maisha ya kila mtu ambao lazima utakapoinuka lazima ukumbuke ulikotoka. Kwa sababu ile inakujengea ulinzi. Watu tunasema ulinzi, hata moyo wako unakuwa una amani kwa sababu unaamini hata kama ukija kushuka, hata ukija kushuka kuna watu watakuelewa kwa sababu uliishi nao maisha fulani na waka, sijui unanielewa, lakini yes.
Yeah. Hivi ni is it true ukisema kwamba wasanii ni watu fulani hivi ambao hawapendani? Umekuwa kwenye hiyo industry, umeishi nao, ni kweli kwamba Wasanii wana love ya usoni lakini moyoni tofauti.
Nikizungumzia hivyo siwezi kumzungumzia kila mtu na mtu, lakini kama kwenye industry yenyewe ya music, kila mmoja anatamani kuwa pale, unaona, kila mmoja anatamani afanye vizuri, ni kama vile kwenye ushindani wa kitu chochote kile. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima vitokee. Kuna kuchukiana, kuna kujengeana au kuna kuoneana kwamba unajua hata hizi talent nazo zimetofautiana. Kuna mwingine anashangaa kitu gani unakifanya kufanya hicho unachokifanya. Sijui unanielewa?
Yeah.
Yaani nikizungumzia hivyo, kuna mwingine unapoingia studio dakika 2 umerekodi, umeandika nyimbo nzuri, anashangaa huyu jamaa anafanyaje? Au anakuwa tayari nyimbo kashaiandika, lakini yeye anaweza kaingia, mwingine anaweza kaingia studio ikamchukua hata wiki kumaliza nyimbo moja. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo mwingine anaweza kuona kwamba hichi kitu hakiwezekani. Mambo ambayo yanatokea ndo hayo. Kuna mtu, yani kuna kuwa tu na zile chuki za kwamba watu wapo kwenye industry moja, nani anafanya vizuri, nani afanye vizuri zaidi, au unapokuwa na kwenye peak umefanya vizuri zaidi, watu wanakuangalia, umeelewa? Kila mmoja anatamani, yani kuna ile attention ambayo watu wanakuangalia kama sasa, da, huyu jamaa nini hapa kinafuata, atashuka au atafanya, yani iko hiyo. Kwa hiyo ni vitu lazima utegemee kwamba lazima kutakuwa kuna uhasimu mkubwa tu. Ya, kwa hiyo mimi sishangai kuona kwamba wasanii eti wanachukiana, kwa sababu hata kwenye watu kwenye shughuli zingine huwa pia wanachukiana vile vile kulingana na jinsi ambavyo nani ya same.
Unapoona let's say like wasanii wakiwa wanatoa let's say labda hits, and unapomuuliza msanii anakuambia like maybe this is the only way ambayo inaweza ikakupeleka huko mjini, this is not the type ambayo sisi tunataka. Unahisi hiyo ni sahihi kwa jamii kutokana na kitu ambacho tunakosa kwenye industry?
Kwa mziki
Tuna aina moja ambayo tunaipokea sasa hivi.
Ya, kama nimeelewa swali lako yani maana yake kwamba watu wana ya variety, wanataka kufanya aina moja ya mziki.
We don't have variety. Tuna aina ya, and of course tuna aina ya mziki mmoja tu kwa sasa hivi.
Ndio.
We don't have other songs, we don't have other types of music.
Ndo ile nilichokuwa nimesema kwamba kuna, unajua hivi vitu vinaenda na generation, vinaenda na generation. Yani ile sababu tu ya kuto mziki wa Bongo Flava watu kuto kupenda mziki mzuri au kuto kusapoti mziki mzuri tangia mwanzo. Nikizungumzia kuto kusapoti mziki mzuri, nikizungumzia kukaa hapa na katikati kwamba wasanii wazuri au wanafanya vizuri ni watu ambao kama vile watu wanawa ignore hivi, yani watu yani hawataki kama, yani kama sijui unanielewa, yani watu wanapenda kusikiliza vitu fulani vyepesi vyepesi virahisi ndo wanavisupport.
Yeah.
Hiyo yenyewe inajenga confidence kwa generation inayokuja kwamba kuamini kwamba mziki ni kitu fulani chepesi chepesi. Sijui unanielewa. Ndio maana leo hii mtu anaweza akaja akakwambia bwana, yani kwa confidence zote akwambia blaza, mimi bwana nataka nitoke. Yani bado haja represent kile ambacho anachotaka kukifanya kwenye kutoka, lakini yeye anang'ang'ania anataka kutoka. It's true, lakini kutoka ni nini? Kutoka watu wanataka kuona talent yako, watu wanataka kuona kitu ambacho unakifanya.
All right.
Na hiyo wasanii wengi wa zamani ndivyo walivyotoka, yani watu wametoka na talenti zao, watu hawajaenda kubeg, yani kuomba bwana, blaza mimi nataka nitoke, blaza mimi nataka sijui nini na nini. Sasa watu wamefanya kwa nguvu zao, Wameonekana, talenti zao zimesikika, ndivyo watu wamefanikiwa, wakafanikiwa. Lakini leo hii watu wengi wanang'ang'ania kutoka bila kufanya, bila talenti yake mtu kuonekana. Maana yake nini? Watu walikuwa wanatembea, wanaenda studio, anaenda studio, anajaribu anafanya mpango, yani sio mpaka aende kwa mtu ndo ampeleke studio, sijui siku hizi kuna hizo mtu anamchukua anamshika mkono anampeleka kwa fulani fulani fulani, bwana huyu bwana huyu, yani anampetipeti ili aonekane kama mzuri, ili mradi tu aonekane huko mzuri. Lakini no, watu walikuwa wanatembea kwa mguu, wanaenda studio kwenda kufuata kwenda kurekodi daily. Yani mtu anatoka, anaweza akatoka zake Sinza mpaka Mbagala, anaenda kwa mguu, anaenda kurekodi. Na akifika huko akipata ile opportunity ya kuambiwa bwana shika mic, anashika kweli mic, yani anafanya kweli, yani kama vile kamaliza tena arudi tena studio. Kwa hiyo talent zilikuwa zinaonekana from there, na ndo maana watu wamesikika. Umeelewa eh? Lakini leo mtu anataka kusikika direct tu, anataka yani akishaenda tu studio, akishatoa ngoma yake anataka tu yani hiyo ngoma yani watu hapana, yani haiko hivyo, kwa sababu na ndio maana unakuta hizo talent zenyewe zinazotoka zinatoka talent nyepesi nyepesi, yani watu wanakaa, mtu unamsikia anafanya miezi kadhaa nini, anafanya vizuri nini, baadaye umsikii tena, ni kwa sababu ya mambo kama hayo. Na ndio maana watu bado wanapenda miziki ya zamani, wanakuwa wanatamani kusikia ngoma za zamani, ni kwa sababu ya ule uhai wa talent zilizopo kwenye ile miziki. Sio tu ni miziki ambayo imebebwa bebwa, no, ni kwa sababu ya talent zilizopo kwenye ile miziki.
Hivi is it true kwamba kuna gap kati ya A-list kadhaa alafu walio level ya kati kuna distance kubwa sana?
Hatari sana hiyo. Kwanza yani mimi sijui, mimi na mtazamo mwingine, kwa sababu ukizungumzia it's okay kama wanavyosema kuna A-list, lakini A-list ni akina nani?
I mean like the gap in between, tunasema Diamond, tunasema let's say Alikiba, tunasema let's say labda kina Harmonize, kuna level fulani tu kuna watu wamejekea pale. Alafu tukirudi huku
Sasa nani amesema hao ni A-list?
wadau wanazungumza, people are speaking.
Sasa ni watu wamezungumza. Umeelewa eh? Lakini ukiangalia mziki wa Bongo Flava kama nilivyokuambia ni kwamba sio kwamba watu hawafanyi mziki mzuri au hawafanyi mziki ambao nani, isipokuwa attention haiko kwao for now, umeelewa eh? Lakini kama attention ingegeuka kwao, hiyo A-list yani wasingezungumza kwamba A-list mara yani, maana unajua mimi nasikia tu A-list A-list, lakini sijui A-list ndo kitu gani. Umeelewa bwana?
Sure.
Yeah, kwa sababu unapojijengea A-list manake kama vile wengine wamesimama, yani wanakuangalieni. No, haiko hivyo. Ni kwa sababu tu mimi naweza nikasema kwamba muda wowote, saa yoyote, mtu yoyote anaweza akawa A-list. Na mziki hauko hivyo kama watu wanavyotazamia, kwa sababu tunaona sometimes pia sio kwamba nani kuna ngoma zinafanyika tu za kawaida tu, sio kwamba ni nzuri au ni ngoma za hatari sana, ni za kawaida tu, lakini isipokuwa kwamba ndio ile nilikuwa kwamba kwa sababu attention ipo sehemu, basi wanaweza mtu yote anaweza akasikia yani crap yoyote ile, umeelewa eh?
A-list, yeah. Yeah.
Yani mimi ninaweza nikawa niko kwenye spotlight kwa muda huo, nikafanya jambo lolote, nikatengeneza tu ili mradi watu waseme kitu kizuri, lakini ni kitu cha kawaida, ni kwa sababu tu watu wamepata nafasi ya kukisikia.
Yeah. Okay, so uko kwenye generation ambayo unakuja kuchuana, unakuja kuweka nguvu kwenye watu ambao wana heka heka kubwa sana, kuanzia kwenye social medias and wherever.
Yeah. Yeah. Unajua kitakachowachapa ni mziki mzuri tu. Yaani unajua ni nini nikwambie, sawa? Hakuna kitu kingine.
Yani sisi tutaenda nao hivyo hivyo, yani tutaenda nao na kama showbiz zote wanazozitaka yani tutaenda nao hivyo hivyo. Lakini sisi tutakachozingatia, tutazingatia kazi nzuri, tutazingatia kazi zinazopendwa, kazi nzuri, kazi zinazosikika masikio, yani masikio yatasikia kazi nzuri. Sasa nikizungumzia kazi nzuri ni mziki mzuri ambao watu wataenjoy. Yeah.
So to wind up, Steve,
Yeah.
nini ambacho you can tell for the sake of the convo?
Ah, okay. Sasa hivi tunakuja na project nyingi tu za kutosha, isipokuwa unajua kwa sababu tunakaribia na kwenye uchaguzi na nini na hivyo, tunataka tujipe gap kidogo ili tufanye vitu vizuri vikubwa, yani umeona attention iwe kubwa, kusiwe na mambo mengi, umeona.
Yeah.
Lakini pia project ni nyingi. Nikizungumzia project ni nyingi maana yake ni vipi? Sasa hivi watu wametegemea tu Steve RnB atakuwa anafanya tu labda bongo flavor na vitu kama hizo. Lakini sasa hivi kuna project nyingi zinakuja, kuna project zitakuwa zinakuja kwa season, umeona eh? Tunafanya project kwa season, kwa mfano hizi season za Valentines, kuna seasons za kipindi fulani. Kwa mfano kama nimezungumzia hapa sasa hivi kipindi cha siasa, I mean kipindi cha uchaguzi, sorry, kipindi cha uchaguzi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna program nyingi zitakuja, kuna ngoma za inspiration, kuna ngoma za kitaifa. Nikizungumzia za kitaifa, za kizalendo, I mean, unajua tunajaribu kutengeneza content ambazo pia kujaribu kutoka kule kwenye dhana na kuanza kuimbaga ngoma tu za mapenzi tu, ngoma za mapenzi tu. Unaona, of course ngoma za mapenzi zipo, lakini lazima tujaribu kuangalia sehemu zingine ambazo tukagusa pia na jamii na vitu vingine. Kwa hiyo kuna ngoma ambazo kuna EPs ambazo zitakuwa zinakuja zinatoka kwa ajili ya ku special kwa ajili ya hivyo vitu tu, na kama nilivyozungumzia kwa ajili ya season na season. Kwa hiyo mashabiki wategemea ni kumuona Steve RnB kwenye engo nyingi. Nikizungumzia maana yangu ndo hiyo kwamba tutakuwa tunatoa ngoma kwa ajili ya season na vitu vingine, yani yeah.
Hivi nataka niulize, zamani ilikuwa it's very easy kumwona msanii ambaye hayupo au hajaandikwa kwenye wimbo lakini sauti yake ipo. Kwa mfano kwenye ngoma ya Mr. Blue Tabasamu, Q Chillah, kuna sound yake mwisho kabisa, yeah?
Yeah.
But watu wengi walikuwa hawafahamu.
Yeah, ni kweli. Ni kwa sababu ya okay, naweza nikazungumzia hiyo, ni kwa sababu ya ile nyimbo ilitoka video kabla ya ngoma. Yani like tulishoot, tulikuwa tuko location, tumeenda kushoot, Q Chief akawa anapigiwa simu, akawa apokei simu. Baadaye simu yake ikawa haipatikani. Kwa hiyo ikabidi tu John Kalage aseme bwana wewe tushoot.
Shoot.
Kwa hiyo tukashoot, tulivyomaliza kushoot, nani Mr Blue akajitahidi kumtafuta Q Chief, lakini ikawa kama vile ikawa ngumu kupatikana. Kwa hiyo John Kalage akasema bwana tumalize tu mchongo. So ilivyokuwa hata kwenye video ukijaribu kuangalia wali John Kalage tulivyoshoot, baadaye kile kipande cha Q Chief alikikata.
John Kalage.
Umeelewa? Kwa hiyo hata ngoma ilivyotoka tu video haikutaka kuwa na mambo mengi.
Yeah.
Kwa hiyo ilitoka tu yani video ilivyotoka ilitoka tu Mr Blue featuring Steve.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye ndo ilivyotoka sasa audio, ndo watu wakajua kwamba Q Chief alikuwepo ndani baada ya ile sehemu ambayo yeah, hiyo ndo sababu kubwa.
Bana, thanks for your time, Steve.
Bwana pamoja sana, nashukuru sana kuwepo hapa. Yeah, mashabiki wakae tayari, watembelee account za Steve RnB, kuna mengi yanakuja.
Ya kule YouTube au vipi kule Instagram, mazuri yanakuja. Yeah, back to back support za kutosha. Yeah, I like your boy.
Oh, good. We glad this is the convo and exactly tume have fun hapa, tume enjoy for everything, and I do believe kwamba utaendelea kuingia YouTube na kuwatch for everything ambayo inapita pale, some all up episodes ambazo tunazitupia pale, lakini pia on our IG MSN pamoja na Latino, pita kule check na sisi, and I think everything gonna be alright.